Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nazungumzia msimu 2021 22. Unafahamu kuhusiana na ubora wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, mabingwa wa nchi. Unafahamu kwamba msimu uliopita waliweza kutoa kombe hilo na kuweza kufikisha mara nne mfululizo wakiweza kutoa kombe hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara mbele ya mahasimu wao klabu ya Young African. Waliweza kumaliza katika nafasi ya pili na nafasi ya tatu ikiweza kushikwa na Azam FC, vigogo watatu wakiweza kufululizana katika nafasi hizo tatu kubwa za Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa msimu mpya ambao umeanza umeweza kushuhudia mabingwa watetezi kama vile kumekuwepo sasa hivi na mtindo ambao TFF pamoja na bodi ya ligi umeweza kukemea baada ya timu ndogo za Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kuwekewa mkwanja mrefu mezani endapo zinapokuwa zikiweza kukutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kuikamia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Umeweza kushuhudia katika mchezo dhidi ya Biashara United, Wekundu wa Msimbazi waliweza kuchezewa ndivyo sivyo, ingawa inaruhusiwa kuweza kukamia, lakini sio kuweza kusababisha kuweza kumpatia mwenzako majeruhi kwenye kikosi chake, majeruhi ambao sio mchezo ambao unaofaa. Mchezo mwingine ni Dodoma Jiji, ukiweza kushuhudia Dodoma Jiji pia wakiweza kuwafanyia Wekundu wa Msimbazi iyana baada ya kuweza kupatikana majeruhi watatu katika mchezo mmoja, na wachezaji wote hao wanapatikana katika kikosi cha kwanza, ni kama vile ni kuwatengenezea hali mbaya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa TFF imeweza kutoa onyo zito kwa klabu hizo, nazungumzia Biashara United pamoja na klabu ya Dodoma Jiji kwa kitendo ambacho walishoweza kukifanyia kwa Wekundu wa Msimbazi. Sasa TFF imeweza kutangaza kuweza kutoa adhabu kali kwa timu ambayo itakayoonyesha mpira usiofaa na kuweza kuonesha kwamba kama vile wanaenda kuwachezea faulu ambazo sio za kiungwana. Unafahamu kabisa sasa hivi kumekuwepo na lafu ambazo hata refaria anaweza asione kwa sababu hatuna VAR za kuweza kurudia picha za marudio. Ndio maana umeweza kushuhudia kumekuwepo na lafu nyingi sana, hususan kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kila mmoja amekuwa kama vile anapoenda kukutana na Wekundu wa Msimbazi anataka kwenda kuonesha kwamba ana kitu cha kuweza kuwaonesha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo anafanya kila namna ya kuweza kupata ushindi hata kwa njama zisizo za kihalali. Sasa TFF imeweza kutoa angalizo kwa timu ambayo itaweza kujirudia kufanya makosa haya na kusema kwamba kuwafungia wachezaji, ambapo mchezaji akifanya lafu ambayo itakuwa haiendani vile na makosa yale ambayo yani ya kawaida, basi ataweza kufungiwa michezo kadhaa. Pia kama timu kiujumla itaonyesha mchezo huo, endapo labda ni mchezaji mmoja au ni timu kwa ujumla, basi timu itaweza kupokonywa pointi. Kingine ni kuweza kulipa yani faini, na faini hiyo sio chini ya shilingi milioni 10 kwa kitendo cha timu kuweza kuikamia na kusababisha Majeruhi wengi katika mchezo mmoja, kama ulivyoweza kushuhudia mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani kitendo cha TFF kufanya hivi kitapunguza hii hali ambayo imeweza kujitokeza sasa hivi katika timu ndogo za Ligi Kuu Tanzania Bara kuwakamia vigogo?